أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. صل على. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, leo tunaendelea na kipindi chetu cha darsa kuhusu akhlaqi, ambapo katika darsa yetu ya jana tulitoa utangulizi, lakini katika utangulizi wetu tulifafanua kuwa tumezoea mara nyingi kuzungumza kuhusu maadili na tabia njema kwa mtu mmoja mmoja, ili hali tukitizama katika levo ya dola au kimataifa, kuna maadili ambayo yanaweza kusimamiwa na nchi au yakasimamiwa na mataifa, lakini vile vile yanafaa kupimwa kwamba Kiislamu maadili hayo ni mema au maovu. Kwa hiyo tukasema kwamba tuna haja mara nyingine kumurika suala la akhlaq au suala la maadili na tabia njema katika sura ya kimataifa, katika sura ya kidola, na hasa ni pale ambapo mataifa yanasimamia maadili fulani na kuyatungia sheria, au nchi inasimamia maadili fulani na kuyatungia sheria. Hili ni suala ambalo linafaa kutizama, na ndio tukasema kwamba suala la kiakhlaqi linahusu uchumi wa watu. Kwa hivyo katika uchumi kuna akhlaqi, kuna maadili na kuna tabia ambazo zinafaa kujadiliwa, na ndio utaona kwamba uchumi unapokosa maadili na tabia njema huleta maafa kwa binadamu. Kwa hivyo lazima pawepo na maadili na tabia njema katika uchumi. Tukasema vile vile katika mazingira, na ulimwengu wa leo unapiga kelele kuhusu suala la mazingira, na ukweli hasa suala la mazingira ni tatizo kubwa sana. Yaani binadamu anajiangamiza mwenyewe. Ndio utaona joto, kiwango cha joto kimezidi, utaona mafuriko ya mara kwa mara, pepo kali za mara kwa mara, kiwango cha baridi kuwa ni kikubwa. Hizi zote ni ishara za uharibifu wa mazingira, lakini utagundua hatimaye kwamba suala la mazingira ni suala la maadili na tabia. Kwa hivyo Uislamu unayakusema katika suala la mazingira ambayo yanahusiana, hayo ya kusemwa yanahusiana na maadili, yanahusiana na tabia. Hivi ni vitu vya kumurikwa vile vile na kutizamwa. Kwa hivyo uchumi ukiwa hauna maadili utasababisha umaskini kwa watu wengi na utajiri au uwezo kwa watu wachache, kama ilivyokuwa leo hii duniani. Lakini vile vile tukaona masala ya familia na matatizo ya kifamilia.
ambayo kila tunapokwenda yanazidi kuwa makubwa, familia zinavunjika, viwango vya talaka ni vingi. Haya ni masala ya kimaadili vile vile, ni masala ya kitabia. Kwa hivyo yanapaswa kujadiliwa katika Uislamu. Sasa leo tutaendelea na darsa yetu pale tulipokomea katika utangulizi wa jana. Lakini lengo katika darsa yetu ya leo ni kutaja tu nadharia moja, nadharia ambayo inaweza kutuongoza katika safari ndefu hii ya masala ya kiakhlaki katika hatua ya kidola na hatua ya kimataifa, katika levo ya kidola, levo ya kimataifa. Na ni kwa sababu tumesema kuwa kuna mambo ya kimaadili ambayo tunalazimika kuwa nayo, sawa sawa ni katika uchumi wetu au siasa yetu au utamaduni wetu au maisha ya kijamii, kwa sababu tu ya ushawishi wa kimataifa. Yani zile sera za uchumi za kimataifa tumezipokea, hatupokei sera tu, tunapokea na tabia zilizomo ndani ya sera zile. Zile sera za kisiasa tulizozipokea kutoka nje sio sera tu na mfumo tu, bali unabeba tabia ndani yake. Kwa hiyo tunajikuta tunaathirika na zile tabia kwa sababu ya kuchukua mfumo ule, kuchukua sera zile. Kwa hivyo kuna haja kabla ya kutaja nadharia hii. Nadharia hii kwa lugha ya Kiarabu inaitwa nadhariyatul manfaa. Ni nadharia ya manufaa. Hii ina ushawishi katika akhlaq, ina ushawishi katika siasa ya watu, ina ushawishi katika uchumi wa watu. Nadharia hii ili kuielewa vizuri ni lazima tufahamu mjengo wa nchi za kimagharibi na namna zilivyokuwa katika uchumi wao, siasa yao na utamaduni wao mpaka kufikia hapa, na ni vitu gani ambavyo vilichangia kuibua nadharia hii, kabla hatujaifafanua kwamba ina misingi gani. Na katika nukta muhimu sana za kufahamu, tunapaswa tuiangalie karne ya 15 hii ya miladi, kama wanavyosema tangu kuzaliwa Kristo, karne ya 15 ambayo ni mwaka 1400 na kwenda mbele. Kuangalia karne hii kwa umakini sana, kwa sababu ni karne ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana katika maisha ya binadamu. Imeniathiri mimi na wewe na ulimwengu wote kwa ujumla. Na karne ya 15 hasa mwishoni mwishoni ndio kipindi ambacho kile kilichobaki katika utawala wa Waislamu katika nchi za Ulaya, kile kidogo kilichobaki nacho kiliporomoka kikapotea mwishoni mwa karne ya 15, hasa mwaka 1492. Mtawala wa mwisho wa Waislamu akiitwa Abu Abdullah au akiitwa Muhammad wa 12, Abu Abdullah Muhammad wa 12, pindi aliposarenda na kukabidhi funguo za kasri yake kwa malkia wa Hispania akijulikana kwa jina la Isabela. Ndio kipindi ambacho sasa Uislamu na Waislamu tayari wameondoka katika uso wa utawala katika ardhi za watu wa Ulaya. Ilikuwa ni kipindi cha mabadiliko makubwa sana. Na labda niwakumbushe tu kwamba nchi za Ulaya zilianza kutoka sasa kwenda ulimwenguni kuangalia namna ambavyo walimwengu wengine wanaishi. Ilikuwa ni kipindi hicho hicho. Mwaka huo huo 1492 ndio mwaka ambao huyu Isabela alimtuma Christopher Columbus kwenda katika kile kilichoitwa dunia mpya, ulimwengu mpya, ardhi mpya ambayo ni Marekani. Christopher Columbus yeye alikuwa si Mspain, sio mtu wa Hispania, lakini wakati ule Italia ambaye yeye ilikuwa ni Mtaliani ilikuwa vile vile inatawaliwa kwa kiasi fulani na Hispania. Sasa kwa nini alitumwa? Na wakati huo huo Ureno ambayo yalikuwa ni mataifa mawili karne ya 15 yalikuwa na nguvu katika ardhi ya Ulaya. Kwa hivyo Ureno ikamtuma Vasco da Gama, akaja Afrika, akazunguka mpaka kusini mwa Afrika, akazunguka eneo lote hili. Sasa kuna uhusiano gani baina ya kuanguka kwa utawala wa mwisho wa Waislamu na kuibuka kwa harakati hizi za kuanza kusafiri na kukagua kijiografia ulimwengu wote kwa ujumla? Ndipo ambapo tuna haja ya kuelewa kwamba watu wa Ulaya kwa kipindi kile walikuwa kitaaluma, walikuwa na mapinduzi gani? Na ndio kipindi ambacho wanasema kwamba ndio mwanzo wa kupanda mbegu za kile kilichoitwa Enlightenment period, Asru Tanwir, zama za mwangaza Ulaya. Na tunaposema zama za mwangaza, lazima tukubaliane kwamba kuna zama za kiza. Yaani Ulaya ilipitikiwa na zama ambazo ziliitwa kuwa ni Dark Ages, zama za kiza. Na zama za kiza katika Ulaya ni kile kipindi tangu kuanguka kwa utawala wa Warumi, Roman Empire. Yaani kuanzia karne ya 4, mwaka 400 na. Kwa hivyo karne ya 5 kwenda mpaka ya 10 na kuendelea, Ulaya ilikuwa katika kipindi ambacho kinaitwa ni zama za kiza. Ulimwengu unapaswa kuelewa kwamba ziliitwa kuwa ni zama za kiza kwa sababu ya utawala wa dini. Dini ilikuwa ikitawala wakati ule, na dini yenyewe ni unasara. Na ziliitwa kuwa ni zama za kiza kwa sababu wale wataalamu wa zama zile walikuwa ndio viongozi wa dini wa kinasara. Na wakati ule ilikuwa hakuna kuhoji, kwa sababu yale mawazo yao yaliambatanishwa na dini, na kuwapinga wao ilikuwa ni kupinga dini. Kwa hivyo yule kiongozi wa kidini na ni mtaalamu alikuwa akitoa mawazo, na jamii ilikuwa inapaswa isikie tu na kusikiliza, ikubali yale mawazo. Yoyote anayepinga mawazo yale hutuhumiwa kwamba anapinga dini. Na watu kwa kuwa hawakuwa tayari kupinga dini, ilikuwa hakuna upinzani katika mawazo yoyote yanayotolewa. Sasa Ulaya mpaka kufikia karibu karne ya 15 ilikuwa tayari imechukia dini, haipendi dini, kwa sababu dini ina ubabe, ina udikteta, haikubali mawazo tofauti. Kwa hivyo mapinduzi yoyote yale yalofanyika dhidi ya viongozi wa kidini yaliambatanishwa na mapinduzi ya kisiasa, kwa sababu viongozi wa kidini walikuwa ndio viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo mwaka 1789 mapinduzi ya Ufaransa ambayo yana mchango mkubwa sana katika masala ya kupigania haki za binadamu na uhuru wa binadamu, yalikuwa ni mapinduzi ya kumfukuza mtawala na kufukuza viongozi wa kidini. Kwa hivyo Ulaya ilianza kuandamana dhidi ya dini. Lakini katika kipande hiki cha ardhi, eneo la Hispania na sehemu kubwa ya Ufaransa, iliwahi kutawaliwa na utawala wa Kiislamu. Lakini ndugu zangu, tufahamu, tunapozungumza utawala wa Waislamu tunazungumza kipindi cha Banu Umayya na kipindi cha Banu al-Abbas. Pia hawa walifanya migogoro mingi baina yao kwa misingi ya kidini, misingi ya madhehebu, Shafi, Hanbali, Hanafi, na Waislamu walipigana vita kwa sababu ya tofauti za kimadhehebu. Na moja katika sababu za kuanguka utawala wa Waislamu Ulaya ni mapambano baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Waislamu walipopambana wenyewe, walipambana mpaka kwa misingi ya kikabila. Ikawa mtawala atashushwa kwa sababu ni mbarbar, mbaba. Mabarbar ni watu wanaoishi kaskazini mwa Afrika ambao leo hii taban wanazungumza Kiarabu, lakini kipindi kile si watu wenye asili ya Uarabu, na walikuwa na mchango mkubwa sana katika kuvuka na kufika Ulaya na kuitawala Ulaya. Lakini baada ya Waislamu kutawala kipande kikubwa cha Ulaya, Uarabu na Ubarbar uliibuka, wakapambana wenyewe kwa wenyewe mpaka ikafikia mahala Waislamu wametengeneza vidola vidogo vidogo. Pale kuna mtawala fulani wa Kiislamu na hapa kuna mwingine, na huyu ni dhidi ya yule, huyu ni dhidi ya yule. Kwa hivyo Waislamu wenyewe wakagawanyika na wakapigana wenyewe kwa wenyewe kiasi kwamba wakawa dhaifu. Lakini vile vile walivamia tawala nyingine, si kwa misingi ya Kiislamu, bali kwa misingi ya kutaka kueneza utawala. Na hii ni nukta muhimu sana, kwamba je, Uislamu unaruhusu kuvamia nchi nyingine kwa sababu tu unataka uitawale, uikoloni? Haya yalitokea taban, ambayo tunaweza kusema kwamba hayakuadresi picha nzuri ya Uislamu. Sasa la msingi ni lipi? La msingi ni kwamba nini maana ya kufanya maandamano dhidi ya dini? Nini maana ya uhuru uliopiganiwa Ulaya? Maana yake ni kupinga fikra zote za kidini. Na kwa kuwa fikra za kidini zilikuwa zinaambatanishwa na Mungu, hakuna kuhoji. Mapinduzi yale yaliitwa kuwa ni mapinduzi ya akili, kwamba akili sasa hivi inatakiwa itawale badala ya dini. Sasa tutegemee akili. Kwa lugha nyingine, tunapokuja kutathmini mambo kama vile akhlaqi, tabia njema. Tabia njema ni zipi? Akili ndio inatakiwa iwe na nafasi ya kusema, na wala si masala ya kwamba Mungu kasema. Nadhani tuko pamoja hapo, kwamba hapa tunazungumzia nadharia ambazo zinatawala masala ya kiakhlaq, masala ya maadili na tabia njema, lakini msingi wa nadharia hizo zimejengwa katika kukanusha dini na kuitawalisha akili, kwa sababu dini ilionekana kuwa ni kikwazo na dini ilionekana kuwakosea watu. Taban tunasema dini, lakini uhalisia ni viongozi wa kidini. Kwa hivyo mapinduzi yote yaliyofanyika Ulaya kipindi kile yalikuwa ni dhidi ya dini. Sasa huyu bwana anayejulikana kwa John Stuart Mill aliyekufa mwaka 1873 alifanyia kitu kinachoitwa Reformation. Alitengeneza na kuibua upya nadharia ambayo inajenga misingi ya kiakhlaki, misingi ya kiuchumi, misingi ya kisiasa katika maadili. Katika maadili aliibua upya, akaipa sura yake mpya, akaivalisha vazi jipya, kwamba tabia njema zinapimwa kutokana na manufaa.
Matokeo ya tabia. Kwa hivyo kipimo cha tabia njema ni yale matokeo yake. Kama matokeo yake ni mabaya, basi tabia ile ni mbaya. Kama matokeo yake ni mazuri, basi tabia ile ni nzuri. Na msingi wa nadharia hii ni saadatul insani, yani ile faraja ya binadamu, kwamba tabia njema lengo lake ni kumfanya binadamu aishi maisha ya faraja, maisha yenye happiness. Kama kitu fulani kinaweza kukufanya wewe uwe na faraja, basi ni kitu kizuri. Kama hakikupi faraja, ni kitu kibaya. Kwa hivyo mjadala wake pia ulikuwa katika masala ya homosexuality. Binadamu anayetekeleza kile kitendo cha kumwingilia binadamu mwenzake wa jinsia yake, je, anapata faraja? Anapata ile happiness, ile saada? Bwana huyu anasema kwamba ni haki yake ya kimsingi na ni tabia ya sawasawa kabisa, madhal tabia ile haitokera binadamu wengine, yani haitowadhuru, kwa sababu kipimo ni ile saada, happiness anayoipata. Sasa madhal mimi na mwenzangu tumekubaliana na hatuja kuingilia wewe katika jambo lako, hii ni tabia njema. Kwa hivyo tabia yoyote ile ambayo inaweza kukupa faraja na haiwadhuri binadamu wengine, haiwaingilii binadamu wengine, ni tabia njema ya sawasawa, kwa sababu kipimo ni ile faraja anayoipata binadamu katika tabia ile, yale matokeo ambayo kwako wewe ni matokeo mazuri, sio pain, sio maumivu. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo utalifanya ukapata maumivu, hilo si tabia nzuri. Hii ndiyo maana ya nadhariyatul manfaa. Sasa imekwenda kufikia mahala kwamba je, ikiwa jamii yangu inanufaika na jambo hili, jamii nyingine inadhurika, tutatanguliza lipi? Jamii yangu au nyingine? Ukienda mbele sasa utaona utekelezaji katika siasa ya leo juu ya nadharia hii na kwa kadri gani imeweza kudhuru binadamu wengine. Mimi ningependa katika mazungumzo yetu ya leo nikomee hapa, ili katika mazungumzo yajayo insha Allah tuendelee kuanzia hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق.